Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kwa mujibu wa tovuti ya Verity, rapper P DIDY mapema hiyo jana bana Jumanne alitangaza kuzindua recording label yake ya R&B itwayo Love Record. Lakini pia tusahau kwamba mzee baba P DIDY ana recording label ambayo nyingine inaitwa Boy Boys if I'm not mistaken. Kwa kushirikiana na Motown Record mzee baba P DIDY ameweza kuzindua recording label ambayo itaitwa Love Records. Recording label hiyo mpya bana itahusika zaidi na muziki wa R&B na ataachia single na project mbalimbali kutoka kwa wanamuziki, producers, yani watayarishaji pamoja na watunzi ama waandishi wa ngoma, kwa mujibu wa tangazo hilo. Lakini pia imeelezwa kuwa P DIDY naye pia ana mpango wa kurudi tena kwenye game kwa kishindo kwenye muziki, ikiwa yupo kwenye mipango ya kuachia album yake mpya ambayo ndio itakuwa project ya kwanza chini ya Love Record. Inatajwa kuwa itatoka katika msimu wa majira ya joto. Huyu hapo ni mzee baba P DIDY. Tunafahamu kwamba ameweza kaa kwa muda mrefu nje ya muziki, lakini pia alikuwa anashughulika na issue mbalimbali za kusimamia wasanii mbalimbali kwenye recording yake ya Boy Boys. Nadhani ameweza kuanzisha pia recording label mpya ambayo inaitwa Love Records. Hii recording label bana itaweza kusimamia wasanii mbalimbali, lakini pia ma producers na waandishi mbalimbali wa ngoma. Lakini pia hii hapa Love Records bana, P DIDY mwenyewe anaweza kufanya atatoa project mbalimbali akiwa chini ya hii recording label ya Love Records, kama ambavyo nimekuambia kwamba hivi karibuni anajipanga kurudi tena kwenye game ya muziki and stuff like that, na kama atarudi kwenye game ya muziki, album ambayo ataitoa itakuwa chini ya usimamizi wa recording label hiyo ya Love Records. So niandikie kwenye comment nini ambacho nakiona msanii mmoja kuwa na zaidi ya recording label moja. Je, inaweza kumsaidia na kumnufaisha zaidi kifedha ama inaweza kumshusha kwa hapa kibongobongo bana Tanzania ama hapa Afrika nzima? Niandikie kwenye comment, nitaenjoy sana kusoma comment yako. Mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO, Sokolo Brand CO kutoka Bina Online TV.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.